Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kocha wa timu ya Simba Pierre Lechantre amenena mazito juu ya mshambuliaji wa kimataifa wa Uganda Emmanuel Okwi. Habari kutoka katika klabu ya Simba inasema kuwa kuachana kikosi hiki ambacho kimeweza kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara kwa kishindo kwenye msimu huu, kocha mkuu wa Simba Mfaransa Pierre Lechantre amepanga kufanya usajili wa kufuru utakaofikisha timu hiyo katika hatua ya nusu fainali au fainali katika kombe lile la mabingwa barani Afrika au kombe la shirikisho barani Afrika, akisema hataki kutegemea wachezaji wawili tu ama mchezaji mmoja tu ambaye ni Emmanuel Okwi pamoja na John Raphael Bocco ambaye ni nahodha wa kikosi hicho cha wana Msimbazi. Katika msimu huu wa ligi kuu Tanzania bara, Simba iliweka rekodi kubwa ya kuchukua ubingwa pasipo kupoteza mchezo wowote hadi ilipoenda kucheza mchezo wake wa kukabidhiwa ubingwa, ambapo iliweza kukubali kipigo cha goli 1-0 mbele ya Kagera Sugar na bao pekee likifungwa na Edward Christopher ambaye ni kinda aliyetokea katika klabu hiyo ya Simba. Mfaransa huyo alijiunga na timu hiyo katikati ya msimu akirithi mikoba ya Mkamerun Joseph Omog alisitisha mkataba wake kabla ya kurudi nyumbani kwao baada ya kuitumikia timu hiyo kwa kipindi kadhaa na kuchukua ubingwa. Kwa mujibu wa gazeti la Championi, Pierre Lechantre alisema kuwa uongozi wa timu hiyo atamalizana nao kwa kuongeza mkataba mpya baada ya ule wa awali wa miezi 6 kukamilika. Basi anataka kuanza maboresho ya kukisuka kikosi chake hicho upya kitakacholeta ushindani mkubwa wa kimataifa sasa katika ile kombe la mabingwa barani Afrika. Pierre Lechantre alikadiria akisema kuwa kama nimefanikiwa kuchukua ubingwa wa msimu huu nikiwa nimekuta wachezaji wamesajiliwa, sasa itakuwaje kama nikiufanya usajili mwenyewe kwa mahitaji yangu ninayotaka katika timu? Kikubwa nataka kutengeneza kikosi imara kitakacholeta ushindani ambacho hakitamtegemea mchezaji mmoja kama ilivyo msimu huu, kwani safu yangu ya ushambuliaji ilikuwa ikimtegemea Okwi, hivyo sitaki kuona hilo kwenye msimu ujao. Nataka kufanya usajili utakaoleta ushindani wakati tukielekea kwenye michuano ya kimataifa, hivyo ninawasubiria hao viongozi kwa ajili ya kufanya mazungumzo mapya, kuongeza mkataba wangu, ndivyo niwakabidhi mapendekezo yangu ya usajili, alisema Mfaransa Pierre Lechantre ambaye anasaidiwa na kocha Irambona Masudi Juma ambaye ni Mrundi. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo na updates mbalimbali za michezo, usisite kusubscribe katika chaneli yetu na hakikisha kabisa unabonyeza kitufe cha kengele ili uweze kupata notification ili kila wakati tutapeka video mpya uweze kuipata. Asante sana.